Kupambana na roho za maji, dealing with marine or water spirits. Nataka nikufunze hiki kikusaidie ili ujue maeneo fulani ambayo haujui unapigwa na haujajua cha kufanya. Kupambana na roho za maji au dealing with the marine spirits. Katika mapambano yako ya kiroho unatakana ujue kuna ngome tatu. Hauwezi ukapata ushindi bila kuzijua hizi. Zipo ngome tatu, ni za kiroho. Kwenye mapambano yako ya kiroho ujue ya kwamba kuna ngome tatu, three strongholds. Mungu anategemea maombi yako, kukiri kwako, kutamka kwako kuelekezwe katika hizi ngome tatu. Ngome, maana ya neno ngome ni maficho, mahali pa maficho. So katika maisha yako ya kiroho zipo ngome tatu. Ngome ya kwanza ni anga au mbingu. Kwa Kiingereza wanaita the heavenlies. Ni mahali ambapo adui anafanyia kazi yake kwa hali ya juu. Anga. Ngome ya pili ni ardhi, na ngome ya tatu ni maji. Haya maeneo matatu ni maeneo ambayo yatakuinukia. Ni maeneo ambayo adui ataficha baraka, ushindi au hata hatima yako, mpaka utakapojua kutembea katika mamlaka ya haya maeneo matatu. Waliotufundisha kuomba walituambia tu omba, omba na Mungu atakujibu. Waliotufundisha kuomba walisema tu kemea, kemea na utapata ushindi. Nimekuja nikuambia haiendi hivyo. Lazima ujue ni ngome ipi ambayo unapambana nayo, na lazima uwe na mamlaka katika hizi ngome zote tatu: anga, ardhi na maji. Zipo nguvu za giza zinakupiga vita na zinakupiga kutoka juu. Zipo nguvu za giza zinakupiga vita zikitoka kwenye ardhi. Zipo nguvu za giza zinakupiga vita zikitoka kwenye maji. Kibaya zaidi ni ukifika mahala zimeungana, zimeshikana zote tatu, inakuwa ni vigumu sana kupata ushindi. Nataka nikupe picha ya hiki ninachokisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Nifuate tu na nitakufunza. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Mungu alipokupa mamlaka, Biblia inasema alikupa mamlaka kwa maeneo haya matatu. Yaani alitaka utawale haya maeneo matatu. Ukiteleza hata moja, adui anahamia pale. Ni mwombaji mzuri lakini unapigwa sana. Ni Mkristo mzuri lakini unapingwa sana. Ni muumini mzuri lakini unazuiliwa sana, kwa sababu ipo ngome ambayo hujaidhibiti. Unaona ili andiko, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, yale ni maji, na ndege wa angani, ile ni anga, na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Unaona mahali alikupa mamlaka? Alisema tumfanye Mungu katika mfano wetu, and then tumfanyeje? Tumpe mamlaka atawale samaki. Anaongea kuhusu maji, atawale anga, alafu atawale nchi. Ndio kipimo cha mamlaka yako. So wakati unapoomba, maombi yako yasipopita haya maeneo matatu, nina wasiwasi na ushindi wako. Wakati unapohusika katika vita vya kiroho, visipopita katika haya maeneo matatu, kuna uwezekano usipate unachokitafuta. Daudi alikazia hiki kitu katika Zaburi ya 8 mstari wa 5 hadi 8. Zaburi sura ya 8 mstari wa 5 hadi 8. Angalia, hawa watu wanafahamu kabisa maeneo yao ya mashambulizi na maeneo yao ya kumiliki. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Anaongea kuhusu mwanadamu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani. Unaona mstari wa 7 anaongea kuhusu ardhi. Mstari wa 8 ndege wa angani, anaongea kuhusu anga, na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. So mwanadamu ambayo Mungu alimuumba alitaka awe na sauti katika anga, awe na sauti katika ardhi, na awe na sauti katika maji. Kama hautadhibiti roho za maji, itakuwa vigumu sana kupenya. Haswa wewe ambao unakaa kanda hii ya ziwa. Ni kitu cha hatari sana. Kama hauwezi ukadhibiti roho za maji, ninakuhakikisha ni vigumu sana vile utaepuka alama zao. Ni lazima uchachamae katika maombi mara kwa mara dhidi ya roho za maji, uzidhibiti, kuzizuia, kuzipinga. Ukiona Mungu, nisikilize, maji ni silaha kubwa sana kwa Ibilisi. Ukiona Mungu akitaka kuanza kazi yake, shambulizi la kwanza ambalo alikuwa nalo ni kwamba ulimwengu wa giza tayari ulikuwa umemiliki maji. Na ndio sababu Mungu akianza uumbaji, Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya maji, kudhibiti chochote ambacho adui anafanya. Ndio uumbaji unaanza. Hakuna kitakachosonga na kuendelea maishani mwako usipodhibiti roho za maji. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza na mstari ni ule wa 2 hadi 3. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mradi zimezingirwa na maji, hizi roho zimetapakaa, zipo kila mahala, zitasababisha giza, zitasababisha utupu, zitasababisha hali fulani ya kuto kwenda popote. Kila kitu kimetegwa nyara. So Mungu afanyeje? Angalia hapa. Biblia inasema juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji kuzidhibiti. And then matokeo yakaja. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mambo yalianza baada ya kudhibiti maji. Kuna mipenya ambayo unatafuta, ninataka nikufundisha hapa na utagundua roho za maji zinahusika 100%. Na kama hauwezi ukatengeneza, ukaandaa maombi yako ambaye yanahusisha kuzivamia, utajipata unajaribu kutoka na hautoki. Nimeshangaa katika hili andiko, pastor, hata Yesu anapoanza kazi yake ya ukombozi alianzia kando kando ya maji. Na kitu cha ajabu, picha hii unaiona pale kitabu cha Mathayo sura 4, anaanzia pale pale, na wale watu walikuwa na picha inayofanana na hii ya Mwanzo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Angalia uone Yesu hapo. Mungu ameanza kazi yake na ameanza kwa kushambulia maji. Yesu naye anapokuja anaanza kazi yake kando kando ya maji, kudhibiti hizi roho, kuziweka mahala pake, ndio hao watu watoke. Unaona hii nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, unaona ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Ona matokeo ya hizo roho. Anasema watu wale waliokaa katika giza zilisababisha ukiwa kabisa. Unaona giza hilo ndio unaliona mwanzo pale. Anasema nchi ilikuwa imejaa giza. Anasema wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewasukia. Alianzia hapa. Aliposhuka tu akajua kwamba sitanasua hawa watu mpaka nidhibiti hizi roho. Na ndio sababu katika mapambano ya Kristo, kama unaweza kuwa ni msomi wa Biblia, unakutana na kitu kimoja ambacho kinajirudia. Mojawapo ya vitu ambavyo vilimshambulia wazi wazi ni roho za maji. Mara mawimbi, mara dhoruba zinataka kumwangamiza. Na hakuwahi kufanya kitu kingine, alikuwa anazikemea.
Ndio wavuke waende ng'ambo ile, anazikemea. Ndio atimize kila alichotaka kufanya, anazikemea. Kwa sababu gani? Hizi roho usipozishughulikia zina uwezo wa kufanya maisha yako kuwa ukiwa. Zina uwezo wa kufanya ndoa yako iwe ukiwa. Zina uwezo wa kufanya taaluma yako iwe ukiwa. Ukiwa ni kwamba empty, hauna kitu. Zina uwezo wa kufanya biashara na huduma yako ukiwa ukiwa kabisa. Ni roho ambazo sio sahihi. Hata Mungu anapopigana vita vyake, yeye hushuka na anashughulikia maeneo matatu haya. Anashughulikia anga, anashughulikia ardhi na anashughulikia maji. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili and then mstari wa 5. Malaika wa Mungu akitaka kuhukumu anashuka kwenye roho, anamiliki anga, anamiliki ardhi, alafu anamiliki maji. Pale tukio litatokea. Na hivi ndio Mungu anataka maombi yako yaende. Toka tu katika hii hali anakemea, nafunga, na kamata. No, hapana. Nenda na hekima kidogo. Fika mahala, dhibiti anga, dhibiti ardhi, dhibiti maji. Kuna mpenyo ambao unautafuta, lazima uchukue safari ya maombi, safari ya kuzungukia maeneo haya mpaka upate mpenyo wako. Angalia hili. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Takumfuate uone anachofanya. Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, miguu yake kama nguzo za moto. Endelea kufuata. Katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake juu ya bahari. Unaona, aidhibiti kwanza, nao wa kushoto juu ya nchi. Unaona vile huyu jamaa anakaa? And then naye mstari wa 5, naye yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Unaona posta yake? Hawezi leta hukumu hapa, hawezi akapindua mambo hapa. Lazima atege haya maeneo matatu ndio aongee neno lisikike. Sijui unawezekana we ni mwombezi mzuri, lakini ufahamu huu kidogo hauna. Lazima ujue ya kwamba unahitaji mamlaka katika hizi ni ngome kuu za Ibilisi. Aliposhuka kutoka mbinguni, Biblia inasema ole wenu wakazi wa nchi. Huyu ameshuka na kadhabu kubwa na amedondoka ndani ya maji. So lazima maombi yako yamiliki nchi. Unatafuta Mungu akutendee kitu fulani, unatafuta Mungu akupe kitu fulani, unatafuta mpenyo wa kitu fulani. Zungukia haya maeneo matatu. Mungu nakishusha kama kimekamatika katika anga, na kiachilia kama kimekamatika katika ardhi, na kiandama kama kimeshikwa na roho za maji, na utaona mpenyo kwako ni kazi rahisi. Acha tusonge mbele kidogo nikusaidie. Nini kazi ya roho za maji? Nitataja chache hapa. Hii itakusaidia ujue kinachotendeka kwako. Itakusaidia uone ni nini ambacho kinakupiga. Number 1, roho za maji zinasababisha utumwa. Nitaeleza zaidi. Zinasababisha utumwa. Utumwa ni nini? Utumwa ni mateso ambaye ni endelevu. They prolong your challenge. Zinafanya tatizo lako linachukua muda mrefu sana ili uwe mtumwa. Hali yake inachukua muda mrefu sana. Changamoto yake inachukua muda mrefu sana. Roho za maji zinasababisha utumwa. Unaweza kuwa mtumwa wa kitu fulani kwa muda mrefu, kaidi kila kitu. Sijajua ni nini ulicho nacho ambacho wanakiita sugu. Changamoto gani hii ambayo umekaa nayo imepita kwa wachungaji zaidi ya 6? Nenda uanze vita vya kiroho, na mara mingi pambana na roho za maji. Zinasababisha matatizo ambayo hayaishi, brother, hayaishi. Ukiangalia katika Biblia yako utagundua Farao ni roho ya maji. Nitakuonyesha na maandiko. Farao sio tu mtu, Farao ni roho ya maji.
Na hii roho kazi yake ni kusababisha utumwa. Ikikamata eneo lolote la kwako, kuna uwezekano uiache kwa watoto, watoto waache kwa watoto, watoto waache kwa watoto, haikatiki mpaka vile atapatikana mtu ambaye anaweza kuinuka dhidi yake. Nataka ndio sababu, sikiliza, Mungu alipotaka kutoa wana wa Israeli baada ya miaka 430, can you imagine? Wamekaa katika utumwa miaka 430 chini ya ulinzi wa Farao. Mungu alipotaka kuwaondoa, alimwambia Musa, sikiliza, usiende tu kwa nyumba yake, nenda kwenye maji. Pale ndio miungu yake ambayo imesababisha utumwa wenu ipo. Pale ndio mamlaka na madhabahu yaliyowakamata yapo. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na mstari wa 20. So kuna vitu ambavyo umepambana navyo muda mrefu sana, kanisa na kanisa, mchungaji na mchungaji. Anza kuomba dhidi ya roho za maji, zinasababisha utumwa. Ona ili andiko, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao, angalia, atoka aenda majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Kwa nini anaenda majini? Yale ndio yalikuwa madhabahu yake, ndio roho ambazo alikuwa anazitumia kuwakamata. So ili Mungu aweze kuwatoa, ilibidi akate link pa muunganiko wao. Farao akakosa nguvu. Nitakuonyesha Farao ni roho ya maji. Angalia kitabu cha Ezekiel 29 mstari wa 2 hadi wa 3. Twende katika Biblia ndio ujue ninachokufunza hapa. That's why unaona watu katika eneo hili ana matatizo ambayo yanamzungusha kanisa na kanisa. Haviishi. Anatoka hapa hajapata jibu, anaenda pale hajapata jibu, anaenda pale hajapata jibu, mpaka anaenda kwa mganga. Sababu ni nini? Roho ya maji ni roho ya utumwa. Ni roho ambayo ina prolong, inarefusha changamoto yako, haitaki utoke. Unaona hili andiko? Mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena na useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri. Unaona hapa ni mtu, lakini angalia chini sasa. Choka kubwa aoteaye kati ya mito yake, aliyesema mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Farao huyu unayemuona mfalme amegeuzwa, Mungu anamuita joka, ambaye makazi yake ni wapi? Kwenye mto. So hapa Mungu akisema nende uongee naye, alikuwa anaenda kwa mto gani? Mto Nile. Pale ndio madhabahu yake, na ndio alichokitumia kuwatega hatima zao. Hiki ambacho akiondoki kabisa, unakiombea kimekataa, unakiombea kimekataa. Anza kukitafuta kwenye madhabahu ya maji, anza kuweka vita vyako pale, na itakuchukua muda mdogo sana, hatima itafunguka. Naona hatima yake ikifunguliwa katika jina la Yesu. Namba 2, roho za maji zinafanya nini? Zinasababisha utasa. Nikiongea kuhusu utasa, siongei tu utasa wa kutokuwa na mtoto. Nikiongea kuhusu utasa, naongea kuhusu utasa wa biashara. Na biashara nzuri, mahali pazuri, lakini haina faida. Naongea kuhusu utasa wa taaluma. Una taaluma nzuri sana, vyeti vyako ni vizuri, lakini havikufanyii chochote. Naongea kuhusu utasa wa huduma. Shaona mchungaji mzuri, ana mafunzo mazuri sana, lakini huna matokeo. Roho ya maji zinasababisha utasa. Zikiingia mahali pale, mahali patakuwa tasa, hauwezi ukazalisha. Lazima uvunje roho za maji, biashara yako ikwende. Zina uwezo wa kushika mtaji wako. Ukipanda hatua 5 juu, zitakushusha hatua 15 chini. Ukijaribu kusonga mbele kidogo, zitakurudisha nyuma. So unapata unaenda na upo tu hivyo. Hali ni nzuri, nafasi nzuri, fursa nzuri, lakini matokeo hayapo.
Hiki ndio kilifanyika na hawa watu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 21. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 21. Roho za maji zinasababisha utasa. Dada mzuri tu, lakini unapata kuna utasa wa kuolewa, hakuna wa kukuoa. Kaka mzuri tu, lakini kuna utasa wa ndoa. Hiyo nia haipo. Utasa sio kwa ajili ya mtoto, hapana, ni kwamba hauzalishi, maisha yako hayasongi mbele, maisha yako hayainuki. Maana ya fruitfulness, uzao, ni kwamba songa mbele. Mungu alimwambia zaeni, hakumaanisha watoto, alimaanisha nendeni mbele, yaani pateni faida, panukeni, inukeni. Sasa hizi roho zinasababisha utasa. Ndani ya utasa utapata kudumaa. Ndani ya utasa utajipata unazungukia tu eneo hilo hilo, hautoki. Ndani ya utasa uko kiwango kimoja, hauinuki kabisa, unapigwa na roho za maji. Sio ajabu biashara yako inazungukia mtaji fulani, una miaka karibu 5, mtaji huo haubadiliki, hausongi. Sio ajabu kazini kwako una mshahara ambao umekuwa nao zaidi ya miaka 5, hakuna kinachoongezeka. Hizi roho zinasababisha utasa. Angalia uone ili andiko. Anasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Yaani mahali penyewe, hata hali, dalili, nafasi nzuri kama bwana wangu unavyoona, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Anasema akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Ukiangalia tafsiri ya Kiingereza anasema, my Lord, the city is pleasant but the land is barren. Mji unaonekana sawa, lakini kuna utasa. Nini? Umezingirwa na maji. Hizi roho zilikuwa zimeipiga na utasa. Ndio sababu unaona Yesu anasema, e Zabulon, ambaye umezingirwa na watu waliogaa gizani, hauwezi ukasonga mbele, hauwezi ukaenda. Ukiwa gizani unaendaje? Hauoni, unapapasa tu, unazungukia pale pale tu. Hizi roho za maji zinasababisha utasa. So katika kuomba kwako, kama unataka biashara yako iende, taaluma yako iende, katika vita vyako vya kiroho, shughulikie hiki kitu. Huu mtaji una uwezo wa kukua. Hii biashara ina uwezo wa kukua. Hii taaluma yako ina uwezo wa kukua. Nilidhani mtu atasema amen. Na ninaona ukikua katika jina la Yesu. Namba 3. Haya ni madhara ya roho za maji. Roho za maji zinasababisha mateso ambaye yanalenga kukukatisha kabisa. Kazi ya hizi roho zinaachilia mateso, changamoto. Sio kawaida kaka, mtu mmoja changamoto 5 6 kwa wakati mmoja. Hizi roho zinaachilia changamoto, mateso, afflictions and suffering. Na ni vitu ambavyo vinakukujia ghafla. Lengo lake ni vikukate. Shawahi amka asubuhi, kitu cha kwanza barua mezani, umeachishwa kazi. Kitu cha pili ripoti imetokea, una pressure. Kitu cha tatu ni simu inaita mtoto wako, sijui kuna nini. Kitu cha nne benki. Kitu cha tano sijui nini. Kwa wakati mmoja. Hii ni kazi ya roho za maji. Zinaachilia mateso, lengo lake zikumeze. Lengo lake zikuondoe ghafla, zikukate mara moja. Utaiona katika Ufunuo wa Yohana. Angalia Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 15 hadi 16. So angalia maisha yako jinsi unavyoenda, mapigo mengi mno, changamoto kwa wakati mmoja, sijui unaombaje. Roho za maji. Ndio sababu Yesu anaita dhoruba, mawimbi. Lengo lake anataka amzamishe once, yeye na wenzake walio katika mtumbwi waingie. Biblia inasema akainuka akazikemea na kukawa na shwari kuu, kikatulia kwa ghafla. Kwa sababu gani? Lile lilikuwa ni joka la maji, limekuja na mafuriko, linataka kupindue mtumbwi.
Petro, Thomas, Andrew, wote, kanisa nzima lilikuwa linaenda kutokomea kwa wakati mmoja. Na lilianza na gharika kali. Wanapambana hawaoni njia mpaka wakaenda kumwamsha. Angalia hapa uone. Nyoka akatoka katika kinywa, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto. Zinatema maji. Haya maji ni nini? Mateso, changamoto, maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Biblia inasema inchi ikamsaidia mwanamke. Ardhi itakusaidia katika jina la Yesu. That's why unahitaji ukishakuwa na mamlaka juu ardhi, maji, hii ikiinuka hii inasimama kwa ajili yako. Hii ikijaribu kuinuka hii inasimama kwa ajili yako. Anasema nchi ikasimama ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Hizi roho zinaachilia changamoto. Somebody uko hapa, maisha yake yalibadilika one day. One day, ndani ya siku, kazi, ndoa, masomo yako, kipato chako, one day afya yako, na ukabaki kawaida sana, hukujua cha kufanya. So usingoje zifike pale, bali lazima ujifunze kuomba. Nafunga kinywa cha kila joka kinachofadhiliwa na roho za maji, hazitaachilia changamoto dhidi yangu. Haya ni maombi yako. Hivi ndio unaishi kiroho. Hii ndio njia ambayo unahakikisha usalama wako. Namba 4, naongea kuhusu roho za maji. Haya ndio madhara yake. Zinasababisha sana mashambulizi katika ndoto. Hizi ni roho ambazo zinakushambulia sana katika ndoto. Nataka unisikilize na unifuate kwa umakini. Mungu alikupa ndoto ili usingizi ili upumzike. Usingizi sio uwanja wa vita. No, Mungu alikupa ili upumzike. Anajua sana maana ya kupumzika. That's why Biblia inasema siku ya saba na Mungu akapumzika. Unaweza imagine hiyo siku ya saba Mungu anapumzika na malaika anasema hujatengeneza hiki, hujafanya hiki. Hapana. Kupumzika kwake Biblia inaenda silent. Haituambii kama alifanya kitu chochote. Na hapo ndio sisi tulizaliwa. Sisi hatukuzaliwa katika Mungu akifanya kazi, tulipatikana katika pumziko. Na ndio sababu Yesu alipokuja alituingiza katika hiyo siku ya saba. Wewe sio mtu wa siku ya kwanza, ya pili au ya tatu. Ndio maana ya neema, ndio maana ya fadhili. Tumezaliwa katika hiyo siku ya saba. Ndio sababu Yesu anataka utulie ndani yake. Hataki uwe mtu wa kuhangaishwa. Lakini roho za maji zitakuvamia katika usingizi. Katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 2. Angalia ili andiko likusaidie. Zaburi 127 mstari wa 2. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Usingizi hautoki kwa shetani. Mungu ndiye anakupa. Mungu hawezi akakupa usingizi alafu tembo inakufukuza ndani. Unaona, hii inakuonyesha kabisa kuna tatizo mahala. Mungu hawezi akakupa usingizi alafu unafanya mapenzi ndani ya huo usingizi. Unaweza ona ya kwamba kuna kitu tofauti. Ndoto za ajabu. Usishangae una ndoto kabisa, unapata unatoka na unapelekwa na ukiamka huko kichakani. Yaani umefungua mlango na umelala. Umefungua mlango ukaondoka ukaenda ukakaa kwa kichaka na umelala. Ukiamka huko kwa bushi. Niambie, roho za maji ndugu yangu zinakushambulia katika ndoto. Na nitakuonyesha mojawapo ya mashambulizi yao. Sana sana zinasababisha sana mapenzi katika ndoto. Kama ni mwanamume zitakuletea mtu wa kike. Na ndoto za aina hii usiwahi dhani ya kwamba zitakuacha bure. Hizi ndoto zitakuvuruga wewe na mkeo. Hamtawahi elewana kwa sababu ni roho. Na kama ni mume, mke, zinakuletea mtu wa kiume. Hautawahi muhitaji mume wako hata siku hii. Utashangaa kwa nini namchukia huyu baba. Hauna maelezo. Zimekuvamia na hazikukujii saa nyingine, zinakukuja katika ndoto. So kuna watu ambao wanaogopa kulala. He fears to sleep. That's why kama ni mzazi lazima ujifunze sana kujaribu kujua watoto wako vipi. Na lazima sana ujifunze kuomba kwenye chumba cha watoto wako. Kukianoint na kukiwekea mkono kitanda chao. Kwa sababu gani? Roho za maji zinakushambulia sana kwenye ndoto.
Ndoa mingi zimevunjika hapa kwa sababu ya hizi ndoto. Once umeota vitu vya aina hii, nisikilize. Kama ulikuwa katika uchumba umekatika bila sababu. Kama ulikuwa katika ndoa hiyo imeanza vurugu bila sababu. Hizi roho zinakushambulia sana katika ndoto, zinakuletea ndoto ambazo sio za ajabu. Una uwezo wa kuota ya kwamba mtu anakudunga kisu, na nakwambia kutoka siku ya hii ndoto una hofu ambayo sio ya kawaida. Ninapokuambia kwamba sioti, mimi nakwambia wazi ya kwamba sioti. Haya ni makubaliano yangu na Mungu. Niliambia Mungu hivi, Baba, nakupenda sana na mimi napenda sana neno lako. Ofisini nashinda nikisoma neno lako. Sioni haja nikishaenda kulala na pumzika unanifuata tena huko kwenda kunizungumzia vitu vingine. Please, nifuate kwenye neno lako, nifuate kwenye dhamiri na kusikiliza. Siotangi. Once nimelala, nimelala. So kuniambia tena naota napigana vita vyangu tunamaliza. Najua napigana masaa yote mimi. Vita vyangu navifahamu. Lakini kuna mtu hapa usiku kulala ni shida kwako. Why? Roho za maji mara mingi zinakuvamia sana kwenye ndoto. Sasa kwa sababu haujui, kwa sababu huelewi. Somebody nishawahi kutana naye ni mama, akaniambia pastor, nina mme. Nikamwambia mme yupi? Anasema ajabu tu ni kwamba sioni sura yake, lakini namuona. Najua anavyovaa, najua marashi yake. Ninapolala tukausingizi kananipita tu, atanichukua, atanipeleka guest, atanipeleka kwa hoteli, tutakula, and then tukishakula atanipeleka mahala, and then atanirudisha asubuhi. Nikataka kujua mahusiano yako na mume wako. Kaniambia pastor, mume wangu hatuonani uso kwa uso, kila mtu ana chumba chake, hauwezi kuwa na kitu kama hiki. Nikamwambia hii look, ukombozi wako kidogo, hizi roho hizi mpaka uitoe hii. Na ninakuambia hivi, once imeondoka mahusiano yako yatapona. Inawezekana wewe na mke wako hamna tatizo lolote, lakini angalia mashambulizi yako na roho za maji. That's why katika kuomba kwako siwezi taka ningoje. You see, ndoto hizi unazolala unaota ya kwamba unafanya mapenzi na mtu, usiwahi dhani ya kwamba ni ndoto nzuri. Hiyo ndoto inakuchafua. Hiyo ndoto inakuingiza katika agano. Unaingizwa katika agano. Hiyo ndoto inapanda vitu vibaya sana, mbegu mbovu sana ndani yako. Ni ndoto ambayo itakuvuruga. Hiyo ndoto inaharibu mahusiano yako, kwa sababu yule mwanamume anayekukujia kwenye ndoto hawezi akataka kuona mke mwingine. Na kama ni mwanamke ambaye anakukujia katika ndoto, hawezi tamani kuona mke wako. So lazima atamshambulia. So kama wewe unataka usalama wako, ndio sababu Mungu alisema mnataka amani, mnataka muishi maisha ya mstarehe, mnataka msonge, miliki anga, miliki nchi na miliki maji. Kwa sababu msipofanya hivyo, kuna uchafu utatoka huku, utawanyima raha. Mpendwa, kuna watu wamefika mahala pa kuvuta bangi ili alale. Kuna watu ambaye anakula madawa ili alale. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo anavipitia kwenye ndoto, na the moment unamwombea unaona imekatika. Leo hii una ukombozi wako hapa. That's why hao watu wanaoishi wana mateso ambayo sio usiku, watu hawataki kulala. Yaani afadhali akae kae na watu. That's why unaweza ona mme wako hataki kurudi nyumbani mapema, alale muda wa kawaida, hapana. Afadhali azunguke azunguke azunguke, aje nyumbani kwenye saa 9, alale kama mgogo amelewa. Jaribu kuchunguza ni nini. Roho za maji zinashambulia sana maisha yako ya ndoto. Jaribu kucheki watoto wako, haswa huyu mtoto ambaye anaogopa sana chumbani. Ushawahi uliza mtoto wangu, kaa na yeye kwa njia ya urafiki, kuna nini? Atakwambia vitu anavyoviota. So vimetia mtoto uoga, hajiamini, hawezi akakwambia. Utashangaa kama mtoto kadogo hivi kanafanyishwa mapenzi, sasa kamefika mahali hakajielewi, na wewe mzazi hujui. That's why katika kuomba kwako, nisikilize tunachokifanya katika maombi yako. Hata kama Mungu amekupa nafasi, unaombea maybe kanisani, jenga tabia, kuna muda fulani at least unaweza omba kwa vyumba vyako. Yaani leo hii naweza ombea sebuleni, kesho naweza ombea kwa chumba cha mtoto fulani. Pita Pita ndani. Kwa nini? Hakikisha uwepo wa Mungu unamiliki nyumba. Na katika maombi yako kwenye vita vya kiroho, dhibiti roho za maji. Zina uwezo wa kuvamia watu wa nyumba yako kiasi kwamba usiku ukifika, kama vile unafika hivi, kuna mtu hataki kwenda nyumbani, anatamani ibada iendelee, kwa sababu kule nyumbani anavamiwa sana na roho za maji. Hakujua ni roho ambazo zinavamia sana ndoto zenu. Namba 5, roho za maji zinasababisha sana msukumo wa ngono. A strong drive for sex ndani ya mwanamume, ndani ya mwanamke, zinasababisha msukumo mkali sana wa ngono kiasi cha kusababisha uzinzi, kiasi cha kusababisha uasherati. Zikivamia kanisa, pastor, nisikilize, kiwango cha uzinzi kiko juu. Ushawahi ona hili neno? Nataka ujiulize hili neno linatoka wapi? Huyu ni mke wako wa ndoa, mmeoana, alafu wanasema mme wangu hanitoshi. Chunguza hiki kitu sana. Hicho sio kitu cha kawaida kutoka kwa mtu ambaye ameokoka na ana roho ya Bwana. Sio kitu cha kawaida. Hii ni roho ambayo inasababisha msukumo mkali sana ndani ya mtoto wako. Mtoto anaweza pita mahali ambapo wakikuonyesha mahali binti yake alipitia, atoroka afuate mvulana, unaweza tingiza kichwa. Atajigundua baada ya kurudi. Anasukumwa na nini? Sio kwamba alipita tu. Hiyo roho inapanua grill, anapita, inapanua grill alafu inarudisha. Si roho. That's why wakikwambia ukimshika umkamate sasa unamchapa, mwambie nionyeshe mahali ulipitia, kwa sababu ufunguo wewe ndio ulilala nao kwa chumba. Akikuonyesha mahali ambapo alipita, utaweka mikono kwa kichwa, unashangaa naishi na pepo ama nini. Roho ya maji zinasababisha msukumo mbaya sana. And that's why kumshika, kumweka mme wako chini atulie katika ndoa huwezi. Kwa sababu gani? Zinampa msukumo ambao sio wa kawaida. Msukumo ambao sio kawaida. That's why usipojua jinsi ya kuomba utashindwa kudhibiti mwili wako. Utashindwa kujidhibiti kwenye ndoa. Ndio sababu nisikilize. Unafikiri kwa nini uchafu huu unapatikana mpaka kwa wana wa Mungu? Wewe ni Mkristo, unafanya nini na dawa za kuongeza nguvu za kiume? Ufanyie nini? Za kufanya nini? Jaribu kufikiria. Na sio kwamba una hilo tatizo, lakini kuna mazungumzo fulani kwenye ndoa yangu. Ah, bwana wewe unitoshi. Unitoshi kwa njia ipi? Hatujaoana mahawala hapa. Wewe ni mke wa ndoa. Inakuwaje hivi? Haya mawazo yanatoka wapi? Niruhusu nikufunze hiki. Kinachohitajika hapa ni kwamba kuna madhabahu katika maji yanafadhili msukumo huu, na usipochunga yatakutoa nje ya ndoa. Na usipochunga, sio mke mmoja, sio wawili. Ndio sababu unapata polygamy. Zikiingia zinaweka msukumo ndani yako kabisa. Ndio sababu masuala ya gesti, masuala ya huyu mama ambaye ana heshima zake tu, bado anataka apite kule na kule, ni kitu cha kawaida sana mahali ambapo kuna maji. Very common. Nini inachofadhili? Angalia andiko ndio hili, nitakupa likusaidie. Ufunuo wa Yohana sura ya 20, sura ya 2 na mstari wa 20. Hizi ni roho ambazo zinaleta sana msukumo wa ngono, a very strong sexual urge. So unaona mtoto mdogo, mtoto ambaye unategemea kilicho ndani ya akili zake ni masomo, lakini huyu mtoto anawaza vitu vya ajabu sana. Huyu mtoto amefika kiwango cha mbali sana. Vitu anavyovitumia kwenye chumba chake ni vitu ambavyo mzazi utatoa machozi. Unashangaa ni nini kimemsukuma huyu mtoto. Yule amevamiwa ni roho za maji. Mahali ambapo zimedhibitiwa utakuwa na mwanao na atakamilisha na utamaliza. Leo hii naona ukombozi wako. Angalia hili andiko hili. Anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Ukiangalia huyu mwanamke Yezebeli katika maandiko anakaa juu ya maji. Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Anawafundisha wazini. Kwa Kiingereza anasema he seduced them. Anawasukuma. So ghafla tu kuna kitu kinakusukuma ya kwamba huyu uliye nayo sio sahihi, jaribu yule. It pushes you. Na hii ndio roho ambayo walimtumia kumkamata Samson. Huu msukumo ulikuja kwa Samson mpaka akasahau agano lake na Mungu, akasahau misingi yake. Hii roho za maji usipozishughulikia kaka, zitakutoa katika nafasi yako pasipo wewe kujua. Binti mmoja tu, sije ukadhani ya kwamba mahali pamezingirwa na ziwa hivi, kitu isikudanganya kwamba hawa mabinti wengi unaoona mjini ni wanadamu wa kawaida. Mapepo mengi mno. Nenda naye siku moja, umepoteza ramani ya maisha yako forever. Once umepoteza ramani yako forever, kwa sababu amebeba kitu ndani yake. Anasema anawadanganya watumishi wangu. Ukisoma kuhusu Samson, Ule mungu wao wa Filisti anayeitwa Dagoni, Kwa Kiingereza Dagon. Dagon alikuwa ni mungu wa maji. In fact picha yake ni chini huku samaki, juu yake ni mwanamke. So wale wa jamaa walipotaka kumkamata Samson, walijaribu kufikiria tumpate kwa njia gani. Wakasema very easy, tafuteni binti, mleteni kwa madhabahu ya Dagon, acha hizi roho zimwingie, atamkamata huyu jamaa kwa dakika mbili. Hebu fikiria pastor, msichana anakuambia nionyeshe siri zako mahali zilipo ili nikuue. Unajua hivyo ndio Delilah aliambia Samson. Kasome Biblia. Sio kwamba Delilah alimficha, sio kwamba Delilah alimwambia nionyeshe siri zako alafu nitakufanikisha. Alimwambia ni hivi, wewe unipendi, nionyeshe siri zako ziko wapi ili nikuue. Na jamaa akamwambia ziko kwenye nywele. Ameona nini? Alikuwa na msukumo wa ngono, very strong urge. Yupo tayari nyoa, nywele nyoa, wananyoa na nyoa tu zote. In fact pastor walimnyoa na wembe bila maji. Ananyoa, anasema mbona zimebaki hapa, toa zote. Ameona kitu. Biblia inasema alikuwa amelala kwa mapaja ya Delila. Hizi roho zikambamia kwa masikio, kwa kifua, kwa mapua, kila mahala. Akasema ni hivi Delila, Delila nyoa. Mwenyewe ndiye alipindua akasema na huko nyuma je? Samson kufungua macho yake alikuwa na saga ngano. Alikuwa na saga ngano. Wapo wengi ndugu yangu. That's why sikiliza, sikiliza baba nikueleze. Angalia katika mji wenu. Msichana anayeondoa huyu kaka katika ndoa halingani na mkewe. Mbona mke wake mzuri? Mbona mke wake anajiheshimu? Lakini unapata ni kasichana kakazi ambaka akajua hata kupiga mswaki. Kamehamisha libaba. Libaba limehama na Range Rover, haleluya. Unashangaa lilipata pataje? Alitumia roho ya maji. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Nisaidie kutafuta Waamuzi 16 mstari wa 23 hadi 24. Hawakusema ya kwamba Delila ndiye amemtoa Samsoni, hapana. Walisema Mungu wetu Dagon, Mungu wa maji. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 16 mstari wa 23 hadi 24. Angalia vile walikuwa wanasherehekea. Hawakusema ya kwamba Delila tunampongeza. Delila amesaulika kwa sababu sio Delila, ni kilicho ndani. Unashangaa ka binti fulani, unashangaa ka kijana fulani mama, na heshima zako zote ulizo nazo hizi, ka kijana fulani kana kutune mama wa watu mzima. Kale ka kijana kana maneno matamu sana, kana kuongelesha mpaka mama unapoteza ramani. Kwambia nitakununulia fridge na una deep freezer huko. Kana kuambia fridge na una deep freezer. Hallelujah. So unashangaa utakapataje haka kwa sababu ya fridge? Kana kuambia nitakununulia IST na unakuluga. Na huyu mama kabisa unaona anakwenda, sio haka kanakoongea. Roho za maji. Very seductive. Unadhani kijana we ni bingwa katika kutongoza wasichana? Sio bingwa. Roho za maji zina uwezo wa kukuwekea maneno katika kinywa chako na utachukua yeyote. Lakini ajabu ni kwamba hakuna siku shetani atakutumia na akuache hivyo, atakupiga makucha.
Ona hii. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Usisahau Dagoni ni mungu wa maji. Na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Hawakusema Delila, walisema ni mungu wa maji. Waliziagiza hizi roho za maji, wakasema ingia kila eneo la huyu binti. Anasema na hao watu walipomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Hii kwa picha halisi, wanamchangamkia mchungaji, wamemwangusha mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya mengi na Mungu, ameanguka na kabinti fulani ambako ana aibu hata ya kujitambulisha. Nini kilichofanyika? Roho za maji. Katika kuomba kwako unataka umalize chuo, Unataka umalize chuo vizuri bila kuleta aibu. Omba dhidi ya hizi roho, omba dhidi yake, yaani ziondoe katika maisha yako. Unataka umalize huduma yako pastor bila dosari, pray against this. Hizi roho sio nzuri pastor, nisikilize. Hata ukiwa mweupe vile ulivyo hivi, zina uwezo wa kukutengenezea kashfa. Zina uwezo wa kukutengenezea kashfa kwa sababu zinachukia sana mtu anaitwa mtumishi. Zinachukia mno. So zina uwezo wa kukutengenezea kashfa. So haitoshi tu kusema unangoja, unaomba haiwezekani. Omba hata dhidi ya kashfa zao. Ndio sababu maombi mengine tunaelekeza kwenye maji. Alimwambia Musa, amka asubuhi, nenda majini. Farao anaenda pale. Kwa nini anamtuma pale? Madhabahu yake yako hapo. Kaka, sikujui. Siwezi endelea, nitaendelea kesho. Sikujui. Lakini jaribu kujikagua. Umeanguka kwa mitego ya hii roho. And that's why unaona maisha yako ni tasa. Vitu vyako haviendi. Maisha yako hayasongi kiwango kingine. Mungu wenu ni Mungu wa majira. Hawezi akaacha majira moja yakatawala maisha yako milele na milele. Ni Mungu ambaye akishakufungulia majira haya anataka kusongesha kwa majira mengine. Nini hiki ambacho kimekufanya tasa? Unaonekana una uwezo, unaonekana mchapakazi, unaonekana mwenye nia, unaonekana una bidii, lakini kuna kitu ambacho hakiruhusu usonge. Roho za maji. Changamoto zako ni nyingi sana kwa wakati mmoja, ambazo zinafika mahala zinataka uzoee changamoto. No, una uwezo wa kuzima hii dhoruba kwa kuomba dhidi ya roho za maji.